Bongo Show ya Advance TV na Mkane. Bongo Show ya Advance TV na Mkane.
Advance TV, Advance Television, tutakuwa pamoja mpaka machweo. Unajua nataka niongee na nani leo? Just wait, just chill and you can see who the one nani nitazungumza naye hapa. Naye ananikumbusha miaka fulani kipindi na haso nikiwa msanii wa rap. Nilifanyaga albamu yangu ya rap ilikuwa mwaka 2015. Ilikuwa na ngoma kali sana. Kwa hiyo mara nyingi nikikutana na mtu anayefanya michano najihisi niko sehemu salama, safe place. Ushaona? Kwa leo niko na mwana hip hop mmoja ambaye mimi nafikiri soon as possible Tanzania ya jumla itamjua kwa sababu kafanya mengi kwenye game, kasaidia wengi, kawashika wengi mikono, na leo nitakuwa napiga naye story 1 2. Kwa hiyo just chill na mimi Mkane. Hiki kipindi kinaitwa Bongo Show. The little show in Bongo ndo hiki hapa hiki.
Yeah.
Kamuli joti la ndani ya boksa na mabala wejikute mondi la kwa mama yako mibaba lao. Nikitimbaga wanatawanyika maboja wanajua nitokapo nitemeke kwa mapanga shao. Huu mtitina hatushikiki japo tuna dhiki la so kwenye mziki maana mistari kibao kama mali za ginimbi wao ni tuna ndoto tukifa tuwe tumeacha ushindi. Ukiwa hauna kitu hakuna takaja kufuata. Ngoja upato takuganda utazasema luba. Hapo ndo ujue tu pesa ndo uchawi na ndo maana mtembe kwa miguu hawezi kombo lifti. Chidi Benzi likopi tukavimbe Masaki kwa zile pisi kalisi tunazita gashpapi au uko na misosi uko na shinde chapati hivi mziki ukwapi maana nao na uwaki tunajua kudondoka ndo kujifunza ila ukidondoka no kusote nuka piga bunda bro na penye buyu.
Unajua ni nini? Leo niko na huyu mwana, tutapiga naye story nyingi nyingi na tutapata kujua na atapata kutujuza nini ambacho anatarajia kufanya kwa kipindi hichi. Binafsi mimi namjua na ninamkubali na ndo maana nikafunga zangu safari ili niweze kuja kumhoji. Vipi mwanangu?
Kama kawa sana Mnyamwezi.
Ni fresh. Umepotea sana.
Ah, tupo.
Yeah, tuanzie nyuma kidogo. Tuanzie, kuna video yako moja alikushutigi Ngota.
Ngota kanishtia video nyingi. Au nani?
Songo Mbingo.
No, ni Breakdown.
Breakdown ndo alifanya Ngota. The situation ambayo alifanya video Ngota na hisi hakuwa na ukubwa ule ambao amekuwa nao sasa. Uliwezaje kufanya naye kazi?
Mi nadhani kitu kizuri kinaongea, unajua eh? Ukiwa na kitu kizuri kinaongea. Mi Ngota ni kama brother, familia pia. Ana mangoma yangu mengi ambayo kuacha hata hiyo Breakdown, yani hata hivi leo kwamba mimi nimewasiliana naye, jana nimewasiliana naye, kwa ana ngoma nyingi ambazo mimi hata sijaachia. Kisha tuna machupa mengi ambayo hata hatujaachia. Ni vile tu jinsi ambavyo tumeweza kubondi fresh na vile tu ambavyo jinsi anaweza ananikubali naamini, na ndio maana nimeweza kufanya naye kazi kwa sababu una imani kwamba kuna wasanii wengi sana ambao wanahitaji kufanya naye kazi. Yeah.
Mimi ninakujua kwa jina tofauti na ile ambayo watu wanakujua. Nakujua kwa jina la nyumbani kabisa, jina la kuzaliwa. Kwa nini Hot Kid?
Kwa sababu mtu hatari, mtu wa moto nini, si unajua? Yeah.
Yeah, huyu ni Hot Kid. Ni msanii ambaye anafanya rap mara nyingi, lakini pia at the same time anafanya hizi bongo flavors. Anawabania pua, si unajua anacheza huku na huku. Anapiga mguu wa kulia na mguu wa kushoto. Tuanzie kwenye Songo Mbingo kafanya Sniper.
Songo Mbingo kafanya Sniper, kuna Breakdown kafanya Director Ngota. Kuna Mtoto wa Kota, Mtoto wa Kota kafanya Director Hoka. Na hizo kama namjua. Yeah.
Moto ambao ulikuwa nao zamani wa kuachia back to back, kazi mzuri, audio mzuri, video mzuri, kipi ambacho kilikuhamisha pale katikati?
Naweza nikasema sijafeli au sijakwama, ni mipango tu ambayo nimejiwekea. Mimi na imani kwamba fans wangu, mashabiki zangu wakae karibu na akaunti yangu, wanifuatilie pia. Kuna mawe mengi mengi mengi, kuna ngoma nyingi nyingi ambazo zinakuja, sio hip hop tu, yani kuna ngoma nyingi sana versions zinakuja. Kwa hiyo Wakae tu mkao wa kula, kuna vitu vizuri zaidi ya vile ambavyo vilivyokuwepo nyuma, makorabo, yani kuna ngoma nyingi sana. Kwa hiyo wakae tu mkao wa kula. Yeah.
Kuna kampuni moja ambayo inajihusisha sana na music, yani mambo ya video na nini. Niliona kuna picha uliwahi kupost kwamba kama una sign mkataba hivi. Ulikuwaje ule mkataba?
Ni Kwetu Studio hiyo. Yeah. Ni kweli nilisaini mkataba Kwetu Studio kwa Traveler, si ndio?
Safiri.
Yeah, nilisaini mkataba mimi kama miaka 3. Lakini kuna changamoto ambazo zilitokea. Naweza nikasema sasa hivi sipo chini ya Kwetu Studio. Na uzuri hatukuweza kufanya kazi yoyote.
Kwa hiyo mkataba ulikuwa kama mkataba hewa hivi.
No, makubali. Yani nilisha saini kila kitu. Nilisha saini, ila kuna vitu tu ambavyo vilikuwepo nje na yani vilikuwepo nje tu vikashindwa kuendelea kufanya kazi. Yeah, in short mimi siko sehemu yoyote, niko mwenyewe. Kwa hiyo hata kazi ambazo nitakazoachia ni mimi mwenyewe. Lakini ni kweli nilisaini mkataba Kwetu Studio. Yeah.
Big time, big time. Na kwa hapa Temeke inaonekana uko bond na wasanii wengi sana. Maana mara nyingi kuna show za wasanii wengine pia nakuona. Ukaribu wako wewe na Sajay ulianzia wapi?
Sajay ni kitambo. Yani kitambo, yani toka hata unajua Sajay anachana sana eh?
Yeah, nafahamu.
Sajay anachana sana. Yani toka hata so zile sijui kile kiki zile ya mapiano, yani kitambo tuko hivyo, tumeshakuwa hadi kundi, umeshaona. Kwa ni kitambo yani vile.
Subiri wanangu. Hapo hapo kuna issue za kundi. Mimi kuna kundi moja ambalo nilikuwa najijua lilikuwa linahusisha watu wawili, kulikuwa wewe na Tonchazi. Sijajua liliishia wapi lile kundi lenu mwanangu.
Ni changamoto. So hilo tu, makundi yako mengi. Unajua kwenye kujitafuta kuna vitu vingi sana. Vingi sana ni vinatokea. Umeshaona. Sio hiyo tu, nimeshakuwa na Tonchazi. Sajay tulikuwepo pia. Maana hata na tulivyokuwa na Sajay, Tonchazi Nice alikuwepo.
Kipindi kile hakuwa kuna lile kundi. Kwa yako kuna Temeke Cypher alikuwepo, lakini kwamba lile kundi lilikuwa linaitwa Meja Kenzo, kitu kama hicho.
Maja Kenzo, yeah, Maja Kenzo. Yeah, ilikuwa hivyo. Nahisi tulinaniu lilikufa lile kundi, sio kwa ubaya, lakini ni mimi nilivyoenda Kwetu Studio.
Ndo lilikufa. Lakini kulikuwa na kazi mzuri pale ambazo mlikuwa mnaziandaa, lakini nikashangaa zimeyeyuka.
Kazi ziko nyingi sana, ila sishangai kwa sababu kwa msanii, unajua silaha ya kwanza ya msanii ni kazi, eh? Kwa hiyo sishangai na naamini kwamba tunaweza tukaachia hata kwa solo, kwamba kwa collaboration, kwamba labda hivyo, yani vyote vinawezekana, ili mradi kazi zipo na tumeshafanya, ziko nyingi. Kwa hiyo yote yanawezekana, hatujapoteza.
Ya, mimi na appreciate kile ambacho unakifanya. Kiuku kwetu umekuwa mtu mkubwa sana, lakini kuna issue yako ya kusogea mbele imekuwa kama inasuasua hivi. Tatizo ni nini?
Hakuna tatizo. Hakuna tatizo kwa sababu ni kazi. Mimi